Taarifa zinginezo, au sio? Manake Ken Ambani, jina kubwa, jina tajika la soka humu nchini, lakini baada ya kustaafu kutoka katika kucheza soka, sasa akaamua kuingilia ukufunzi na anawania cheti kile cha shirikisho la soka barani Afrika, ni CAF, cheti cha B. Kwa hivyo tusikie kauli yake, anazungumziaje tu ukufunzi humu nchini, kwa kwamba hivi majuzi timu ya taifa Harambee Stars ilisuasua, rais wa shirikisho akasema kwamba shida ni ukufunzi, hata ukilimleta Jose Mourinho bado matokeo yatakuwa tu yale yale. Kwa hivyo tusikie kauli ya Ambani, anazungumziaje safari yake hii ya ukufunzi.
Tumekuwa makochi wengi lakini hatuna knowledge. Sasa at least ukipatiwa nafasi ya kupata knowledge unashukuru, nashukuru. So naweza sema watuletea CAF C tukaipiga 2017. Tulikuwa tumelala tukadhani pengine imeisha hivyo, lakini pia tunashukuru pia imerudi, CAF B imerudi. Then naweza sema CAF B mazee inatusaidia a lot juu ukiangalia hapo awali tumekuwa tukicoach matimu lakini hatuna papers, hatuna knowledge. Tunakuwa ile knowledge umetoka kwa coach, unaona coach akicoach team pia unaanza coach team hivyo, lakini maybe haujui timing ya game, nini timing ya mazoezi, haujui mazoezi inahitaji nini, lakini the moment unakuja class unaanza kuwa na challenges, unaona what it takes to be a great coach. So hizo ndio vitu tumekuwa tukiziona kwa coaching hapo hivi. Then naweza sema saizi unaona saizi kama saizi hii ni kitu tujaifanya katika internship, unaona vitu tofauti kwa coaching. So unajua na mimi ningesema sana sana nina pass message kwa macoach wa Kenya. The moment federation imeweka courses na alafu wanatuma macoach kwa internship kwa maclubs, tusikuwe wagumu sana kupatia federation hiyo nafasi, macoach wafanye nini, wapate nafasi ya kusoma, kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kufanya nini, ya kusupport federation na kusupport macoach wale kwa training, at least wafanye nini, wapate knowledge, na itakuwa kitu poa sana. Mimi naona ikiko hivyo sasa, kutakuwa na hiyo uhusiano kati ya federation, macoach na maclubs, then tutakuwa tunatengeneza team poa. Then ukiangalia sana sana tumekuwa tukirely kwa foreign coaches, na nadhani kuna time imekuwa pia Gor anataka kwenda kucheza nini international match, lakini ule mtu kwa bench hana papers za kufanya nini, za kupeleka team pale. So wanataka at least makocha Kenya ukiwa na hizo nini knowledge itakuwa rahisi. Hata sisi tukitaka kutengeneza team yetu national team, tukuwe na coach wetu wa Kenya, lakini wale wako na nini, kuna knowledge, wako na papers zile zinafanya nini kutupeleka hapa nataka.
Naam, ahadi ni deni. Somo ulikuwa wapi bwana? Mimi waniacha peke yangu tu nafuata nende timu. Vipi somo bwana?
Mwanzo hongera.
Kwa nini?